Bwana asifiwe. Leo hapa madhabahuni hapa nina barua toka serikalini. Inatoka taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo. Wameniandikia hapa kuna watoto zaidi ya 2500 Tanzania ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo. Kuna wengine mioyo mipana, kuna wengine wana matundu. Na mtoto mmoja kumtibisha mpaka apone ni kuanzia milioni 4 mpaka milioni 12. Kwa imefika sehemu rais wetu amelibeba jambo hili kwa uzito kabisa. Lakini peke yake ama serikali peke yake haiwezi. Tumeshirikishwa na sisi watu ambao ni wa kawaida. Kwa mojawapo ya kitu ambacho wanatushirikisha sisi kama taasisi ya dini, kama kanisa, tunaangaliaje jamii ambayo tunaihubiria lakini na matundu moyoni? Kwa nimeandikiwa hapa tarehe 2 kutafanyika changizo maalum ambalo linalenga tutoe sehemu ya sadaka zetu, tutoe sehemu ya mapato yetu kusaidia hao watoto watibiwe. Wazo zuri na wazo la hekima, wazo zuri na wazo la maono makubwa, kuona watoto wetu wanapona. Tunaletewaga watoto hapa wana mioyo mipana, wengine wana matundu. Unaomba tu. Serikali imetambua na sisi tupo. Watu wa dini, watu wa sekta binafsi, wafanya biashara, wafanya kazi. Bwana ametupa nyara, Bwana ametupa mapato, Bwana ametupa biashara, Bwana ametupa mali, Bwana amekufanikisha. Unatumiaje mafanikio yako? Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Anasema utakapojenga nyumba nzuri, ukalima mashamba, ukafanya biashara, ukafanikiwa, moyo wako usije ukatukuka. Ukasema ni kwa nguvu zangu, ukasema ni kwa uwezo wangu nimepata hivi, utasema Mungu ndiye amenipa. Kwa kama Mungu amekupa, tibisha mtoto mmoja. Kama Mungu amekupa, changia sehemu. Kama Mungu amekupa, fanya kitu watoto wale wapone. Ndio Ukristo, ndio Msamaria mwema. Lakini leo tukijifanya macho yetu hayaoni, hatusikii. Askari hawa wa Daudi wanamwambia tusiwape wale. Kwa nini hawakuwa pamoja na sisi? Sio lazima watoto waletwe hapo ukauone moyo wake ulivyotanuka. Hapana, serikali haiwezi kusema uongo. Kuna wengine mpaka amuone mgonjwa anakata roho ndo anamhurumia, anampa maji. Hapana, kwa nini usubiri mpaka akate roho? Kwa ninaomba leo kwenye ibada hii nitatoa nafasi ya kufanya changizo ambalo hii fedha itakayopatikana nitaiwakilisha sawa sawa na barua hii. Bwana asifiwe. Na wewe ni mfanyabiashara, na wewe ni una taasisi yako, waweza kufanya kitu. Biblia inasema amhurumiaye maskini umkopesha Mungu. Unapomtibisha mgonjwa, Yesu anasema nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa gerezani hamkuja kuniona, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Ndipo mabingwa wa imani watamwambia Bwana, lini tulikuona? Lini tulikuona huna nguo tukakupa nguo? Lini tulikuona hauna viatu tukakupa viatu? Lini tulikuona? Lini tulikuona? Yesu anasema wataambiwa, tutaambiwa, nilipoleta wagonjwa wenye moyo hamkuwasaidia. Mliangalia mambo yenu kwa sababu nyinyi wazima. Mungu atusaidie. Kitabu cha matendo kitafunguliwa na majina ya watu tasomwa, watu wenye matendo mema. Kwa niliombe kanisa la Bwana, nikuombe wewe mfanya biashara, nikuombe wewe mtu yoyote wa kawaida kwa sekta yako, una kitu cha kufanya. Kwa inatakiwa mchango tuupate tarehe 27 leo, tarehe 28, tarehe 29, tarehe 2 niwe nimeuwakilisha. Kwa ninakuomba mkono wako wa shirika ufanye jambo hilo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.